Tunapoleta wageni ndani ya nchi yetu, cha kwanza tulisema lazima tuwape assurance ya afya zao, na kwa mantikio, kwa kushirikiana na uongozi wa hospitali zetu kubwa za mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana JKCI, Ocean Road, Muhimbili, Moi, tayari tumekwisha waambia wataandaa clip ndogo ambayo itanadi na kutangaza zile services zote ambazo zinapatikana katika hospitali hizo, ili wale wakubwa na marais, kwa maana heads of government and heads of states, wanapokuja katika taifa letu, basi wawe na assurance kwamba sehemu ya tiba in case of anything kwao ni salama. Lakini jambo la pili tumesema ni lazima tuandae pia eneo maalum la wao kufanyia mazoezi pale ambapo watakuwa wameshamaliza mikutano, na tayari Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu tumeteua barabara hii inayokwenda Ikulu kwenda Aga Khan na kutoka Aga Khan kuelekea mpaka Masaki, kwa maana Trail Drive. Yo zote hizi barabara, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tayari tumekwishaanza kuzifunga taa, na ukienda pale Aga Khan utakuta tayari tumekwishaanza kuboresha lile eneo ili tuweke garden nzuri, tuweke wale simba wakavu kama sehemu mojawapo ya kivutio kikubwa kinacho beautify mji, lakini kinachovutia zaidi pia wenzetu waweze kuiona Tanzania na Dar es Salaam ni mkoa ambao ni mzuri zaidi. Lakini jambo la tatu tumesema ni vizuri tunapotangaza fursa za ugeni huu, wenyeji tuwe na maonesho ya kibiashara, na ambayo tumekubaliana baadhi ya njia zitafungwa, na maonesho haya yatakuwa ni maonesho ya kibiashara kwa biashara kadhaa, ikiwa ni pamoja pia na kunadi mambo ya kitalii katika mkoa wetu. Na katika utalii tumesema ni vizuri tukafanya utalii huu wa medical tourism ambao upo, lakini mbili, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kufanya utalii siasa ambao huu bado haujazoeleka katika mataifa mengi, kwa maana ya political tourism. Tanzania ni nchi yenye amani na ambayo amani yake tumekuwa ni kivutio kwa mataifa mengi. Lakini Tanzania ni nchi iliyoshiriki katika ukombozi wa mataifa mengi ya kusini mwa Afrika na hata baadhi pia mataifa mengine. Kwa hiyo watu wengi pia wangeweza kufika Tanzania na kuweza kuipata hii historia. Na tumeshajipanga pia na wenzetu wataalamu wa historia, wataalamu wa anthropology, wataalamu wengine wengi, ili waweze pia kuwa na kuelezea fursa hii kwa wageni wetu na kuona namna Tanzania ambavyo imeshiriki katika mambo haya makubwa ya mataifa mengine. Lakini katika tourism hii pia tumejikita zaidi katika gastronomy tourism, kwa maana utalii vyakula, na ambapo kuna eneo maalum ambalo tunalitenga kwa sasa pale Coco Beach, na ambalo tutaonesha vyakula mbalimbali ambavyo ni local foods, seafoods, ili pia wenzetu kutoka mataifa mbalimbali waweze pia kushiriki kuona utamaduni wetu wa vyakula katika nchi yetu ya Tanzania. Na jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumeshakaa na wenzetu wamiliki wa mahoteli kuangalia fursa hii kubwa ya wageni wetu ambao wanatoka nje ya nchi. Zipo hoteli za nyota 5, hoteli za nyota 4, lakini pia kuna madereva, kuna walinzi ambao watalazimika pia kulala kwenye mahoteli yetu. Tumekushakaa na baadhi ya wamiliki wa mahoteli kuhakikisha kwamba tunakuwa na customer care nzuri ambayo inaweza kutusaidia hao wenzetu wakaona Tanzania ni mji wao wa amani. Lakini zaidi pia, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumekubaliana pia na wenzetu wa usalama barabarani kwamba kwa zile siku chache ambazo wageni wetu watakuwepo, tujaribu baadhi ya barabara kuzipunguza foleni kwa kupunguza vyombo vya usafiri kama pikipiki, bajaji, kwa zile siku chache ambazo wageni wetu watakuwepo. Na hii njia kutoka airport tumekusha sema ifikapo tarehe 20 yale malori yote yanayoonekana nje, yale malori ambayo hayana utaratibu, kila mwenye lori atafute parking, kwa sababu kwenye reserve za barabara zile lazima ziwe wazi ili zibaki pia kupendezesha mji wetu. Kwa hiyo tumekubaliana mpaka tarehe 20 hivi vitu vyote vinatakiwa viwe havipo kama sehemu pia ya kufanya mji wetu kuwa safi. Na mwisho, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumejipanga vizuri kuhusiana na masuala ya mkakati wa amani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwamba amani ndio kitu cha muhimu sana, kwa sababu tukipoteza instrument hii ya peace and security, manake watu hawawezi kufanya mambo haya makubwa. Na tukushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu kauli mbiu yetu hii ambayo tunasema accelerating to access kwenye masuala ya energy ni mambo moja ambayo ni muhimu sana. Inawezekana kwa Dar es Salaam tusione umuhimu huu, lakini watu wengi sana bado hawajaingiziwa umeme. Na tunapozungumzia katika Afrika watu karibu milioni 300 waje waingiziwe umeme baada ya kikao chake kikubwa kufanyika mkoa wa Dar es Salaam, nchi ya Tanzania. Dar es Salaam tunaona tuko honored, tunaona tuko respected, and in anyhow lazima tutumie fursa hii kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inatajwa mara kwa mara kama kitovu kikubwa cha amani, kama kitovu kikubwa sana cha kibiashara, na tayari tumekushajipanga kufanya biashara masaa 24. Kwa hiyo mkakati uliopo sasa ni kubrand Na kuweka taa. Tumekwisha pata taa zaidi ya 400, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tayari tunawasha mji wetu na itakuwa non stop kuelekea 24/4 ya kufanya biashara haya, biashara masaa 24, kwa sababu tayari fursa tunayo, watu wanapita muda wote. Kwa hiyo hayo ndio machache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliojipanga nayo ili kuhakikisha kwamba nini nafasi ya mkutano huu kwa wenyeji wa Dar es Salaam. Kila mmoja ajibu nafasi hiyo kwamba ni kweli wanakuja wageni, sasa nini nafasi ya mkutano katika kuaccess fursa, na fursa hizo ndio hizo ambazo tumesema kuwasha taa, kuboost biashara zifanye masaa 24 ili kuweza kutap hii market ambayo tayari inakuja na wageni wetu.